Hivi inakuwaje shehe bwana? Swali lako lilikuwa nini wewe?
Kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania inaingia kwenye fainali ya michuano kombe la shirikisho Afrika. Kama sehemu ya uongozi wa Young Africans na mashabiki husika, ni kwa kiasi gani mnajivunia kuandika hii rekodi kubwa ambayo tangu kuumbwa kwa mpira wa Tanzania imeandikwa na nyinyi?
Kwanza tunasema alhamdulillah, tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa hii hatua kubwa ambayo tumeipiga kwa klabu yetu, kwa maana ya kufikia historia ya kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya kombe la shirikisho la CAF. Ni hatua ambayo haiko kwenye historia ya klabu yetu, na Mwenyezi Mungu amesaidia, amechagua msimu huu klabu imeiweka. Tumezungumza mara nyingi, siri ya mafanikio haya hayajakuja kwa bahati mbaya. Watu wanafikiri Young Africans wamefika hapa kwa bahati mbaya. Sisi tulijiandaa na hili jambo. Shida tulipokuwa tunawaambia kuhusu maandalizi yetu, watu hawakupay attention, wakafikiri tunaleta mzaha. Klabu yetu wakati inafanya transformation yake, klabu yetu wakati inachagua viongozi wake, klabu yetu wakati inatengeneza management nzuri na kwenda kufanya usajili mzuri, tulijua kabisa nini tunakitafuta na nini tunataka tuachieve msimu huu.
Ali, tupige kazi hapo.
Kwa hiyo mafanikio haya tunasema alhamdulillah, lakini sisi kama wanayanga safari bado. Tunachokitaka kwenye michuano ya kimataifa, insha Allah tarehe 4 mlango huu ukifunguka, nyie waandishi hamtanipokea mimi, mtalipokea kombe la Afrika likitoka pale likija kwenye nchi hii. Hiyo ndio lengo letu kubwa, na inshallah tutakwenda kuitimiza kwa Algeria.
Mpinzani ni USM Alger. Tarehe 28 ni fainali ya kwanza, pengine mmeshaipokea kwa uzito huu na mpinzani wenu mnachukua serious gani?
Kwanza huyu mpinzani tulikuwa tunamtaka huyu.
Tumeona kisasi.
Huyu Mwalgeria tulikuwa tunamtamani kwa sababu ni yeye katika watu ambao tulikuwa na kisasi nao msimu huu, na yeye yumo. Katika watu ambao tulielekea nadhiri tunawatafuta, na yeye yumo. Mwenyezi Mungu amesaidia, naye amekuja kwenye mfumo. Haitakuwa mechi nyepesi kama nilivyowaambia, fainali na tabia ya kutokutabirika. Fainali na tabia ya kukupa matokeo ambayo hujayatarajia. Lakini sisi kama Young Africans tunaamini kabisa huu ni wakati wetu. Yaani huu ni wakati wetu wa kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Hata kama hii fainali tungetaka tucheze na Mamelodi, tungetakiwa tucheze na Real Madrid, Man City au timu yoyote duniani. Sisi tunaamini huu ni wakati wetu na inshallah wakati huu unakwenda kutimia. Nimewaambia tarehe 4 mlango ule ukifunguliwa, nyie mtalipokea kombe la Afrika inshallah.
Tafsiri halisi ya kwamba hata dua zao zimeshindikana kwa vile ambavyo walitaka iwe ni ipi?
Sheikh bwana. Maswali ya maana yameisha kwanza eh?
Hongereni kwanza South Africa, licha ya kwamba mmeongoza kwa ushindi, lakini pia mmeongoza kwa idadi kubwa ya mashabiki kuliko wenyeji wa mchezo. Tarehe 28 mnakwenda kujipanga vipi kuhakikisha kwamba uwanja wa Mkapa unakuwa full house?
Tarehe 28 ni mechi ya kihistoria. Ni fainali ya kwanza ya kombe la CAF kwenye nchi yetu. Ni fainali ambayo ukishakuwa shabiki wa Young Africans haupigiwe sana kelele. Unahitaji wewe kuipenda klabu yako na kuja uwanjani kuisupport timu yako. Inaweza isijirudie tena. Ndio maana tunasema ndo mara ya kwanza. Hii klabu ina zaidi ya miaka 80. Ndio mara ya kwanza imefika fainali ya CAF. Kwa hiyo inaweza isijirudie tena. It's a opportunity ambayo kila shabiki wa Young Africans angeitamani kuipata na kwenda kuisupport timu yake kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo tarehe 28, ombi langu kwa mashabiki wanachama wa Young Africans waliokuwa Dar es Salaam, waliokuwa mikoa yote ya Tanzania, hapa tu sisi tumekuwa jirani yote ya Tanzania, timu yako inacheza fainali ya CAF, ndoto ambayo ulikuwa unaiota, basi inshallah jitahidi ufike tuweze kushangilia kwa pamoja.
Ali, baada ya mchezo kutamatika, pasina shaka mmezungumza na wachezaji na kuwaeleza mipango yenu kama uongozi ni ambacho mnataka kufanya. Mliwaambia nini wachezaji kuhakikisha wanafuta kile ambacho kimetokea South Africa na wanakwenda kuingia kwenye ngwe mpya ambayo ndio mafanikio makubwa zaidi mnayotafute?
Uzuri sisi wachezaji wetu wengi wana ni experience kubwa kwenye football au wana hanga pia kutaka kufanikiwa. Kwa hiyo haihitaji sana viongozi kuingia kuzungumza nao, wenyewe wanazungumza na wana kiu na shauku ya kutaka kuchukua ubingwa. Kwa mfano wachezaji kama kina Kibwana, kina Dickson Job ni vijana wadogo. Nchi hiyo wamepita wachezaji wengi wakubwa, kuna legendary wengi, lakini hawajaweza kukaribia kuchukua ubingwa wa Afrika kama ambavyo wao wamekaribia. Kwa hiyo sasa ilipofikia hapa sasa hivi, si klabu inatafuta historia na wachezaji pia wanatafuta historia yao. Sasa hilo ni jambo si viongozi, kazi yetu ni kuongeza nguvu ili jambo liweze kutokea. Na wa kipekee kabisa tunamshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ametupa nguvu kubwa. Hii ni wape siri, wakati taarifa inatoka tulikuwa tuko ndani ya uwanja wa ndege wa Afrika Kusini, ndio watu wanafanya fanya taratibu za kucheki, ndio taarifa tukaipata kwamba bi mkubwa ameahidi kuongeza zawadi kwenye ile goli la mama, lakini hiyo haikuwa taarifa ya kuwashtua. Lakini taarifa kubwa ambayo walishtuka nayo wachezaji ni ile ya kuambiwa kwamba tumepewa usafiri maalum Young Africans kutoka Tanzania kwenda Algeria wa fainali. Nyie mtanisaidia kwenye kumbukumbu kama kuna timu ilishawahi kupewa hata bajaji huko ndege mbali, hata bajaji bwana, tokeni hapa endeni sehemu fulani kachukueni korosho, hakuna. Ni sisi peke yetu. Maana yake kwa lugha nyepesi, mama ametutuma kombe. Ndio wachezaji waliambiana. Yaani hii ndege hii, maana yake lugha rahisi ni kwamba vijana wangu kaleteni kombe lije Tanzania. Itakuwa jambo la ajabu. Sijui ni Dreamliner itaibuka iti inuke hapa na bendera yetu ya Tanzania imekaa pembeni, tufike Algeria alafu turudi hapa mikono mitupu, itakuwa jambo la masikitiko sana. Kwa hiyo wachezaji wenyewe baada ya kuona taarifa ile wamedhamiria, na wao message walipokea kwenye ahadi ile ya mama ni kwamba mama anataka ubingwa wa Afrika urudi na ndege yake ikitua na ubingwa wa Afrika nchini. Sasa ubingwa ukishafika ukitua hapa, tutawagea ratiba.
Alimalizia na wamefeli mpaka dua kwa na maisha nini?
Maana yangu ni kwamba msimu huu wako watu ambao unasemaje? Njoo kwanza, njoo kwanza Walter, njoo Walter.
Walter.
Njoo. Wewe ndo meneja wa kwanza nchi hii kupeleka timu finali sha. Hili jambo la kujivunia, usikae mbali na kamera, kaa hapa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ndugu zako huko Kiboro wakuone kwamba huyu Mchaga wa kwanza akapeleka timu finali.
Meneja alala mpaka chini baada ya game kuisha.
Alishangilia sana. Sasa hiyo machozi yamtoka.
Meja hadi machozi yalimtoka.
Sasa hiyo ilikuwa uwanjani, hotelini sasa. Hadi kula hakula huyu bwana. Aliacha kula kwa furaha aliyokuwa nayo. Unajua ni jambo ambalo nyinyi mnaweza mkalichukua kiwepesi, lakini kwenye ukubwa wa hivi vilabu na historia ambayo imetengenezwa, hisia za viongozi, wachezaji ni tofauti kabisa na ambavyo mambo yanaendelea huku nje kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sisi nilikuwa najaribu kumgusia huyu bwana. Sisi tunajua kwenye mbio hizi tuko pamoja kama Watanzania. Hapa tulipofika hapa sio jambo la klabu hii na klabu hii, tuko kwenye mapambano ya kupeperusha bendera ya Tanzania. Mmeona tumeingia kwenye hatua fainali tayari, pointi za Tanzania kwenye uwakilishi wa michuano ya kimataifa next season zimeongezeka. Tumekuwa juu nafikiri ya Kongo pale kwenye kwa sababu ya sita.
Nafasi ya 6.
Maana yake sasa sio mafanikio ya Yanga peke yake, mafanikio ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tukichukua hata huu ubingwa, maana yake hata watu ambao hawalijui hili kombe watapata nafasi ya kuliona.
Na Mayele anawezekana kuchukua kiatu cha mfungaji bora wa CAF.
Hiyo ni ndoto yake. Mayele ana ndoto ya kutaka kuchukua kiatu cha ufungaji bora nje na ndani, yaani achukue hapa ndani na achukue nje, na naamini inshallah inawezekana. Vipi Sheikh? Tuenzetu.
Zungumza kidogo meneja.
Unajua meneja amefuatwa.
Meneja, una nyota ambao wameshawahi kuvaa medali na Tuisila alishawahi kuchukua kombe akiwa pengine imechangia mzungumzo sasa wachezaji wengine kusema inawezekana na hawa wakavaa medali kwa mara ya pili.
Yeah, kwa kiasi kikubwa unajua ukiangalia kwenye kikosi kuna watu ambao wana unasaba na medali.
Na medali.
Kwa hiyo kwa kile ambacho amekifanya Tuisila, nadhani anaandika historia ya kucheza finali za Confederation back to back. This time akiwa na Yanga, last season akiwa na Berkane. Kwa hiyo tunaamini kwa kile ambacho alikifanya na Berkane kinaenda kutokea kwetu, na kwa jinsi ambavyo watu na wachezaji kuwahamasisha, naamini kinaenda kuongeza kitu kikubwa sana kwa wale ambao bado hawajavaa, na mwisho wa siku tunaamini tarehe 3, tarehe 4 mtakuja hapa tukiwa tunaongea lugha nyingine kabisa.
Na meneja, kuna kundi kubwa sana la wachezaji seniors kwenye kikosi chenu wenye uzoefu ambao wanakuwa kwenye kiwango bora sana. Umeongea nini na wachezaji kuhakikisha mentality yao inahamia kwenye ubingwa rasmi sasa kwenye mchezo wa finali?
Sasa kuzungumza nao sio mimi peke yangu. Ukiona kile ambacho kinatokea uwanjani kwa kila mchezaji ni collective ya watu wengi, kuanzia kwenye management, ukienda kwa technical bench, kwa watu wote ambao wako behind Yanga. Tumekuwa tunaongea lugha moja, that's why unaona ni kwa jinsi gani kila mtu anaweza kujitoa kwa asilimia zaidi ya 100 katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Kwa hiyo hilo limefanyika kwa level zote na kila mtu ana ndoto ya kutaka kuandika historia mpya. Kwa hiyo hiyo mentality ipo kwa kiasi kikubwa sana, na tuna imani kwa jinsi ambavyo tunaendelea na kwa umoja ambao tumekuwa nao, hatua moja iliyobaki inaenda kukamilika vizuri na inshallah tutarudi tarehe 4 tukiwa tunacheka.
Ni klabu mbili tunawadai ubingwa
Asante.